Beki mwa Ivory Coast Pascal Serge Wawa wa Simba Sport Club, maisha yake basi unaambiwa yako katika klabu hiyo yapo mbioni kumalizika, ambapo swala la mkataba wake mpya limezua jambo ndani ya klabu hiyo. Jambo ambalo limetokea kwenye mkataba mpya wa Wawa ni kujitokeza kwa kikundi ama kwa makundi mawili, ambapo moja linamtaka beki huyo abakishwe na kupewa mwaka mmoja, huku lingine likitaka aachwe kutokana na umri kumtupa mkono. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kuwa hali hiyo ndiyo ambayo imefanya hadi sasa beki huyo asipewe mkataba mpya licha ya awali ambao anao ukitarajiwa kumalizika baada ya ligi kufikia ukingoni. Hivyo ndiyo hali ilivyo kwa sasa. Kuna makundi mawili ambayo yote yapo juu ya mkataba wa Wawa. Kuna wengine wanataka aongezewe mwaka mmoja zaidi kwa sababu ya uwezo ambao ameuonyesha hadi sasa katika kuisaidia timu na pia kwenye mechi za kimataifa kwa msimu ujao. Lakini kundi lingine linabisha kwamba asipewe kwa sababu ya umri kuwa mkubwa. Wanataka kuona wanatafutwa mabeki wengine wachanga ambao watapewa nafasi yake. Hali hiyo ya kuvutana ndiyo ambayo inafanya hadi sasa uone swala la beki huyo kupewa mkataba mpya kuendelea kuchelewa licha ya kwamba muda ambao umebaki kwenye mkataba wake ni mdogo sana, kilisema chanzo hicho cha habari. Wanakuambia kwamba ng'ombe hazeeki maini, kitu ambacho Pascal Serge Wawa anaweza kukifanya sasa hivi katika mechi mbalimbali ambazo Simba inaendeleza kuzicheza, basi kinaonekana. Ukweli ni kwamba Pascal Serge Wawa umri wake kweli ni umeenda, lakini bado nguvu za kupambana ndani ya klabu yake ya Msimbazi zipo na zinaonekana. Kama utakuwa unakumbuka vizuri zaidi mechi iliyopita ya Simba pamoja na ile ya jana Simba ilipocheza na Mbeya City, basi naamini mlishuhudia kitu ambacho kiliweza kutokea. Aliweza kupambana kwa kweli mpaka uweze kumpita Wawa ni kazi, aliokoa mipira mengi. Kwa hivyo uwezo bado anao, nguvu bado anazo, japokuwa umri wake umemtupa mkono na ni mchezaji wa muda mrefu kidogo wa Msimbazi walipomchukua kutokea kule Azam, lakini bado anaonyesha makucha yake, bado makucha yake yana ukali zaidi katika ile nafasi ya beki. Kwa hivyo makundi hayo mawili yanataka Wawa, kundi moja linataka Wawa apewe angalau mwaka mmoja kwa ajili Simba nadhani wamekwisha kujihakikishia kwenda basi kucheza ligi ya mabingwa, na ukweli ndio huo. Hakuna linalopingika kwamba ligi ya mabingwa msimu unaokuja Simba Sport Club kutoka Tanzania ndio ambao wataweza kushiriki. Lakini kundi lingine basi linataka aachwe na watu wengine kama kina Mlipili na wengine waweze kupewa nafasi. Ndivyo ambavyo ipo kwa Erasto Nyoni, yeye bado ana mkataba, lakini watu wanaamini kwamba pia umri wake umeenda na waache basi Makinda wapewe nafasi na wenyewe waonyeshe uwezo ambao wanao, and then hao wengine embu waachie ngazi. Kwa hivyo makundi hayo mawili yamekuwa yakileteana mbishano wa hapa na pale, ili hapa likitaka Wawa aendelee, ili lingine likitaka Wawa asiendelee. Basi mwisho wa siku, mara baada ya usajili kuendelea, tutapata kujua ni nani ambaye atakuwa na nguvu zaidi, ni wanaotaka Wawa abaki ama ni ambao wanataka Wawa basi aweze kuwachwa. Wacha tusubiri na tutajionea. Faridi Othmani, Magoma Johnson, napenda kutambua uwepo wenu, lakini Agustino Mwa Masinga pia napenda kutambua uwepo wako. Profesa Makame napenda kutambua uwepo wako. Raza Kichidobi napenda kutambua uwepo wako ndani ya Dream Online TV. Anisia Paul napenda kutambua uwepo wako. Charles Kuyeko napenda kutambua uwepo wako. Godluck Swai napenda kutambua pia uwepo wako. Ali Mui napenda kutambua uwepo wako. Andrew Swilai napenda kutambua uwepo wako na maoni yako nimeyapata. Lakini pia napenda kutambua uwepo wako Oscar Mwakalukwa. Idi Sabahi pia napenda kutambua uwepo wako popote pale ambapo unakuwa unaendelea kutufuatilia.
Fuatilia. Bakari Ponda, napenda kutambua uwepo wako. Isa Maembe na Maemba, napenda kutambua uwepo wako. Michael Kitinga, napenda kutambua uwepo wako popote pale ambapo mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Nikusitu endelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa habari zingine kali na kadha wa kadha tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea taarifa nzima. Naitwa Rehema Kavishe, usisahau tu kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikwambie tu endelea kuwa karibu na sisi.